Hata mhariri wetu amesema ni njaa ya Januari, na ndivyo hivyo tu, manake wengi wamekuwa wakizungumzia na masuala mengi kuhusiana na hayo. Asante sana Kaltun Jama, na tutakuwa tukiangazia hayo kwa kina hapa studioni. Wapo washauri, manake ni muhimu kwamba iwapo umeathirika mwaka huu, mwaka mwingine usipate kuathirika, manake huko ndio kukua katika masuala ya kuhimili na kudhibiti fedha zako ambazo unazo. Ningependa tu kuwatambulisha wageni wetu studioni kabla ya kujadili mjadala huu ambao kila Januari huwa ni mjadala ambao huwa unazungumziwa katika maeneo tofauti, iwe ni vikao rasmi kama hiki au vikao vingine au hata katika mitandao ya kijamii. Na ningependa kuanza na upande wangu wa kulia ambapo yupo Manyara Kiragu ambaye ni mshauri wa masuala ya fedha, karibu katika studio zetu. Upande wa pili yuko Gladys Chania ambaye ni mfanyabiashara na pia mwanasiasa, karibu katika studio zetu. Na mwisho kabisa ni Daniel Nyamai ambaye ni mwajiriwa na pia ni miongoni mwa wale ambao wanajihusisha na mikakati tofauti hapa nchini ya kujiendeleza. Na karibuni katika studio zetu. Ningependa nianze pengine upande huu, Manyara, utueleze ni kwa nini kila mwaka tu Januari watu wanalalamika kwamba hakuna hela na mambo asili ya hiki kitu ni nini haswa? Ni kitu ambacho kipo kweli au ni kitu cha kidhahania tu watu wanafikiria kwamba Januari watu wameishiwa?
Asante. Kwa kweli watu wengi huwa wanalalamika sana mwezi wa Januari, na shida ni kwamba mwezi wa Disemba huwa na sherehe nyingi za Krismasi za alafu kuruka mwaka mpya. Sasa sababu ya watu kutatizika mwezi wa Januari ni kwamba wanasherehekea bila kujipanga. Sasa unakuta mtu ametumia hela zake zote katika hizo sherehe. Januari ikija ajipata hana hela ya kulipa nyumba, hana hela ya karo, hana hela. Ndio sababu kosa kujipanga.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kipo na unadhani kinatokana na ukosefu wa nidhamu katika matumizi ya fedha.
Kweli kabisa.
Naam, Gladys, sijui mtazamo wako ni upi? Hili swala la Januari ni lipo au tu watu wanafikiria kwamba kila Januari tulalamike tu, si kwamba hatuna hela?
Na nafikiri Dan, vile imekuwa ni kama vile watu wamepata kuzoea jambo mpaka saa hii wameiweka katika akili yao ya kwamba kitu jambo moja lazima liwepo. Jambo la pili, hiyo kutojipanga. Watu kabisa hawana nidhamu ya hali ya maisha. Unaona ya kwamba mtu anaongea mambo ya Januari kwa sababu anapeleka mtoto form 1. Na huyu mtoto amesoma from standard 1 to standard 8. Kwa hivyo mzazi kwa miaka 4 alikuwa ajue ya kwamba mtoto anaenda wapi? Anaenda shule ya upili. Lakini ikifika Januari sasa ndio unajua napeleka mtoto shule ya upili. Ni kama mtoto amezaliwa pap aende shule ya upili sasa. Kwa hivyo ni kutojipanga, ni kutokuwa na nidhamu, na sasa watu pia wakaipanda ndani yao. Lazima Januari kuwe kuna shida kwa sababu tuko na Mei, tuko na Septemba, watoto huwa wanarudi mashule, lakini hatuna hii chorus kama hii ya Januari.
Naam, asante sana Daniel Nyamai, sijui una maoni gani? Manake najua ni swala la imani ama ni kweli kwamba Januari huwa masuala ya kwa hivyo, manake najua wengi husema kwamba wale ambao wameajiriwa hupokea ajira zao mapema sana mwezi Disemba, kisha Januari mishahara ikachelewa, kwa hivyo wakajipata katika ile hali. Sijui kama ni swala la kidhahania ama ulipo kabisa.
Nafikiri ni swala la imani kwa sababu chenye unaweka kwa moyo wako inakaa kama ni imani. Na nakubaliana na wenzangu kwamba mara nyingi mwezi wa Januari watu wengi hata wale wako na pesa huamini hawana pesa, kwa sababu tumezoeshwa, na ni makosa sana kusema uko na pesa Januari. Ni lazima uwe hauna pesa kwa sababu ni Januari. Lazima sisi sote tulalamike, lazima tutumie pesa vibaya Disemba. Na mimi nimesema wakati kwa mwingine, waajiri mwache kutupatieni pesa Disemba, mtupatieni mshahara wa Disemba Januari.
Hilo ndilo pendekezo lako. Lakini Disemba unajua ni mwezi ambao wengi wanasema kwamba ni vizuri kutangamana na familia, pengine wasiojiweza katika jamii. Udhani kwamba kule kutumia fedha na wao ni pengine kusaidia jamii, sio kwamba ni kutumia pesa visivyo?
Najua itikadi zetu kama Kiafrika, sisi ni watu ambao ni wakarimu, sisi ni watu wa kupeana. Na sasa mwezi wa Disemba, kwa sababu wafanyabiashara, na ni vizuri tuko na mfanyabiashara hapa, wafanyabiashara wamechukua mwezi wa Disemba ukawa sio sherehe tu, lakini ni biashara. Kwa hivyo wanatulazimisha kununua zile vitu hata hatuhitaji. Mimi hata kwa runinga hii nikaona mwezi wa 11 mmeanza matangazo ya biashara ya Krismasi. Mimi nikashindwa, sasa tuko mwezi wa 11. Kwa hivyo tukaanza kununua kinadharia, tukaanza kupeana na kupatia watu. Na sana sana wale huenda nyumbani tu Krismasi, hao hata ndio hujipata pabaya zaidi. Kwa hivyo ni jukumu letu tukae na kufikiria kwamba kuna Januari, na Januari ni siku 31.
Naam, asante sana. Kwa hivyo Katai, tukifanya ukarimu unasema tufanye kwa kadri.
Tujipange.
Naam, Tony, tunaendelea kuangazia hili swala, pengine mtazamo huu ambao watu zungumzia kwamba Januari watu wameishiwa. Sijui mtazamo wako ni upi? Unadhani kwamba ni jambo la uhalisia kwamba watu hawana fedha Januari, au ni jambo la imani tu kwamba Januari watu hawafai kuwa na fedha, kwa hivyo kila mtu analalamika kwamba sina fedha?
Asante sana kwa kunialika. Mi ningesema kwamba ni jambo la kosa nidhamu kwa kupanga zile fedha zako vile unaziendesha kwa mwaka. So kuna wale wanasema wana save mpaka Disemba, lakini ni kwa mpangilio na utaratibu, anajua anatumia pesa ngapi ile Disemba, alafu January pia anajua ako na mahitaji zingine pia bado amejipanga atalipa. So ukipata kama wale wanasema Disemba kwani wanatumia pesa mingi sana, ni kwamba ni kosa mwelekeo vile unapanga maisha yako ya kifedha, alafu ndio unaweza kujua vile unaweza jimudu ukifika January na zile miezi zingine.
Naam, asante sana. Tony Watima ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, amejiunga nasi tukiendelea. Karibu tuendelee kusonga mbele na mjadala wetu wa siku. Nikirejea kwa Kiragu, maanake kuna hili swala la wewe ni mtaalamu wa masuala ya fedha na masuala mengine kama hayo. Tuko mwezi Januari, pengine ni ushauri gani unaweza kutoa kwa mtu? Mtu anafaa kujipanga namna gani kuanzia Januari kuhakikisha kwamba mwaka ujao Januari hatajikuta katika hali aliyo kwa sasa iwapo ako katika hali ya kukosa fedha?
Kwa mambo ya matumizi ya pesa ya kibinafsi, kujipanga sio kujipanga tu mwaka mmoja. Ujipange mwaka mmoja na miaka ingine ya hapo mbele, hapo usoni. Mwenzangu hapa amesema ati waajiri wasiwe wakilipa mapema, lakini kwa kweli nasema hiyo haitasaidia, because jukumu ni lako wewe mwenyewe kama mtu binafsi.
Wapewe mishahara Januari.
Uwe na hiyo nidhamu, uwe unatumia pesa vile umepanga.
Na nidhamu, naam.
So, okay. So kupanga hela zako, watakiwa uangalie mahitaji yako ya vile ile unahitaji mwaka huu, miaka 5, hata miaka 10, hata 30 mbeleni. Alafu uangalie mapato yako. Alafu hayo mapato sasa uwe unayatumia, uwe na budget ambayo sasa hiyo budget inahakikisha kwamba haya mahitaji yako ya sasa inatimizwa na ya mbeleni pia unawekeza pesa ambazo zitakusaidia wakati huo. Kama hivi unajua mwaka ujao mtoto wako ataenda form 1 kama vile mwenzangu amesema hapa. Unajua wakati huo utahitaji pesa nyingi zaidi kuliko vile ulikuwa unamlipia akiwa primary. Kwa hivyo kutoka mwezi wa Januari unaweka pesa kidogo kidogo kando kila mwezi, ili ikifika wakati ule uko na kitita cha pesa ambacho kitasaidia hiyo. Na hizo pesa ni za hiyo kazi. Sio uchukue hizo pesa uende kusherehekea. Sio uchukue hizo pesa uende kuwapatia watu wenu nyumbani tunawasaidia. Hiyo pesa ina kazi yake. Kuwasaidia wenzako, watu wenu ni kitu muhimu sana, lakini unawasaidia kwa mpango, because your main responsibility ni kuangalia familia yako, ile immediate family, kama watoto wako, alafu the rest of the community wanakuja.
Wengine wakuje baadaye. Lakini unaposema mtu ahifadhi pengine ama aweke akiba hadi fedha zitoshe, kuna wale ambao wanaweza kusema kwamba pengine mshahara wao iwapo wameajiriwa ama iwapo wamejiajiri wenyewe, fedha ambazo wanapata hazitoshi yale matumizi yao, pengine itawalazimu kukopa wakati fulani, au utajipanga vipi?
Okay, kukopa, kuna njia za kukopa ambazo zinasaidia mtu na kuna mikopo ingine ambayo inabomoa maisha. So kama unakopa, unahakikisha kwamba mkopo ule unachukua ni kitu ambacho kitakusaidia. Ndizo tunaita good debts na bad debts, na hiyo nitakuja kueleza zaidi.
Sio kukopa ununulie watu zawadi nyumbani na vitu vingine.
Hiyo ni makosa sana.
Sawa sawa. Hatima tukiangazia hili swala la Januari na hali ya Januari ilivyo, tukiangazia tukilinganisha na uchumi wetu wa taifa, pengine huwa kuna tofauti gani ama uchumi wetu waathirika vipi pale mwezi wa Januari wakati watu wanalalamika hawana fedha? Huwa kuna athari yoyote kwa uchumi wa nchi?
Hakuna hatari yoyote. Kwanza nikianza na penye mwenzangu alisema kwamba kuna wafanyabiashara wanafanya biashara sana Disemba, wanaunda pesa mingi.
Naam.
Hivyo ndio uchumi umeundwa. Kuna wale wanunuzi na kuna wale wanauza tangu Januari mpaka Disemba, ni kila mwaka. Lakini sasa Januari kuna wale wanafanya biashara wengi, ndio sasa wanaweza kuuza bidhaa mingi, na hivyo ndio uchumi zimeundwa kila mahali Kenya, dunia nzima. Na so ukisema Januari pia biashara inaendelea, lakini ni zile tuseme responsibility zimesonga. Ni mambo watu wanalipa fees, wanalipa karo, wanalipa nini, si kama unaweza kununua vitu kawaida.
Lakini sasa kunapata wale wa biashara wa ile mambo ya shule na mambo ya nini, utapata wale wanauza vitabu pia wanafanya biashara. So ni ile ni fedha sasa zinazunguka tu kwa watu wengine tofauti, lakini uchumi bado iko imara. Haimaanishi kwamba watu wakitumia pesa sana uchumi inateremka kidogo, ama watu wasipotumia inateremka. Ni ile tu ugavi inasonga kwa mikono ya watu. Ndio.
Lakini mara nyingi tunajua kwamba hapa nchini kwamba ule mwaka wa kifedha huo unaanza pale katikati mwezi Julai.
Ndio.
Sijui mbona ile athari sio inakuja sana pale Julai na inakuja Januari.
Vile tumeunda uchumi ni kwamba bajeti inasomwa hiyo mwaka na tunaanza mwaka mpya wa the physical year mambo ya uchumi. Lakini ukiangalia mambo ya biashara na mashirika mbalimbali za corporate world, hao huanza karibu March wengi. Watu wengine sasa umepanga tangu January. So kuna hiyo mtafaruku wa watu wajapangiliana sawa, lakini hakuna hadhari kubwa sana kwa sababu serikali inaanza mwaka wake Julai, inaweza kufanya kwamba January inaweza saidia watu wanaweza kujimudu. Hakuna hatari kubwa sana.
Kwa tofauti sio kubwa.
Yeah.
Tutakuwa tukirejea kwako baadaye pia tuelezee kuhusiana na ile swala la tumeona kwamba serikali nyingi za kaunti zimekuwa zikiandaa yale makongamano ya kibiashara kualika watu ili pengine kukuza uchumi wake na mambo kama yale, pengine yana umuhimu gani?
Yeah, okay.
Pengine kuna kaunti ambazo zinajipanga kufanya hivyo mwaka huu, maana kuna baadhi ya kaunti ambazo zimesema mwaka huu zitakuwa zikiandaa makongamano na kuna nyingine ambazo zimeungana kaunti tofauti za eneo fulani, wanajiita economic blocks, wanajaribu kuwa na mambo kama yale pengine na umuhimu gani?
Ndio.
Tukienda kwako Gladys, kama mfanyabiashara utueleze katika biashara zenu mwezi huu wa Januari huwa pengine huwa mnaathirika vipi ama kuna athari gani na mwezi huu tofauti, kuna tofauti yote kibiashara?
Tofauti ile iko ni kama tu vile mwenzangu mmoja amesema pale, ni vile tu biashara inabadilika kutoka kwa wanabiashara tofauti tofauti. Sasa tuseme kama ni wanabiashara ambao wanadili mambo ya vitabu, mattresses, vitu za kwenda shule, biashara yao inakuwa iko juu zaidi ya wale wengine. Lakini mambo ya kuathirika kwa biashara Januari, hii kabisa kabisa ni perception ambao watu wameweka kwa akili yao, na tunaendelea tu kuibeba tu kama nini sasa. Tumejifanya ya mzigo kwetu, tunajienslave katika hii jambo ya hii perception, kwa sababu hakuna vile unaweza gojeka ukose kwenda hospitali kwa sababu ni Januari, haitawezekana.
Mzigo.
Kwa hivyo utaenda tu hospitali na utapata pesa ya kwenda kulipa. Lakini hii perception ambao Wanakenya wamejiweka inatubeba, tumeibeba, na mpaka inafanya watu mpaka waanze kufikiria ati mpaka uchumi wa nchi unaathirika Januari. Unajua hiyo ni fikira kubwa sana kufikiria ati mpaka economy ya nchi inaathirika mwezi fulani, na ilhali biashara ingali inafanyika. Kwa hivyo nikiwa kama mwanabiashara nasema watu wajipange, watu wapate nidhamu ya matumizi ya pesa. Kama huna pesa ya kwenda holiday Mombasa, hata kama ni Disemba, unaenda kufanya nini? Kwa nini ukope pesa ya kwenda kujumuika na si ya biashara? Faida itatoka wapi ya kwenda kulipa ile pesa? Kwa hivyo utaenda ujikuta ya kwamba uko na deni ambao hujui utailipa aje. Useme ati unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa ni Disemba, lazima tungeenda holiday. Ungekaa kwa nyumba, ungekula ugali, ungepika chapati na ukose kwenda mahali pale. Kwa hivyo nidhamu ndio jambo la maana katika mambo ya biashara na kuangalia biashara yako isiathirike, kwa sababu kama wewe ni mwanabiashara halafu uende uchukue kitita ya pesa uende ukatumie mahali kwa sababu ni wakati wa siku kama ni Disemba, sasa unaona wewe mwenyewe ni umekosa nidhamu ya kujipanga. Nirudi kwa ile jambo ya kusema ya kwamba watu wana Disemba wanalipwa mapema, ati kwa hivyo wanatumia pesa mingi. Hii pesa mingi umetumia imetoka wapi? Si mshahara yako, kama mshahara yako ni 50,000, hata Disemba utalipwa 50,000. Kwa hivyo nyingi nyingine utatumia wapi? Hakuna nyingi nyingine utatumia. Kwa hivyo ni ile 50,000 yako umelipwa, kama umelipwa 25th na umezoea kulipwa 30th, utaipanga. Jipange na ndio uweze kusaidika. Kwa hivyo katika maisha ya biashara lazima ukuwe na nidhamu, lazima uweze kujipanga, na pia lazima ukuwe na maarifa, lazima ukuwe na akili, capacity, ndio uweze kusucceed katika biashara.
Kwa hivyo unachosema ni kwamba biashara iko kama kawaida, wateja hawajapungua na chochote kama hicho.
Wamepungua, wameenda wapi wajafa?
Wangalipo.
Wangalipo.
Naam, Nyamai, sijui utasemaje kuhusiana na swala hilo kwamba anasema kwa mtazamo wa wafanyabiashara, biashara iko tu kama kawaida, sijui upande wa wateja iko vipi?
Kweli biashara bado iko na wafanyabiashara bado wanaendelea.
Kwa sababu kama vile wamesema kile kimebadilika ni zile vitu tunanunua kwa sasa. Lakini nafikiri hili ni swala linahitaji mjadala wa kitaifa. Kama taifa tuzungumze juu ya Disemba na Januari. Hiyo miezi miwili ikiwezekana hata iwe kwa katiba. Kwa sababu hata wataalamu wenyewe wa masuala ya uchumi utakuta hata wao Januari wanalalamika. Wengine wao pia wamekopa.
Mmoja ameketi hapa atatueleza.
Kwa hivyo twahitaji mjadala wa kitaifa. Ndugu yetu amesema kukopa si vibaya, lakini sasa Disemba ukikopa utakopa tu utumie. Kuna wale wameoa, mabibi wamesema ni lazima upelekwe pwani, kama si hivyo atatoroka. Itabidi tu ukope utimize hayo, kwa sababu
Na pia mpige picha mweke kwenye mitandao mmesafiri.
ni pingu za maisha mlifunganishwa. Kwa hivyo kwa sababu lazima mkae pamoja, itabidi ukope. Hata taifa limekopa na tunaendelea tu kukopa. Kitu tunahitaji ni mjadala wa kujinusuru, na hii inaonelea hata inapaswa kuwekwa katika mtaala wa mpya wa elimu.
Mm.
Watoto waanze kufunzwa mambo ya kuweka akiba, kwa sababu kama taifa hatuweki akiba.
Sasa
Hapo uko chonjo
Yeah.
hapo ndio umesema about mafunzo ya kujipanga.
sasa, hapo umesema. Yes, capacity
Mafunzo ya kujipanga, lakini sio eti mjadala. Mjadala hatasaidia chochote mpaka watu wajifunze.
wenyewe.
Na sasa, na hiyo ndio huwa kazi yangu sana sana kila siku. Mimi huwa nafunza watu jinsi ya kujipanga kifedha, na kwa hiyo kazi yangu nimeona kuna kama stages tatu. Stage ya kwanza ya watu ni wengi wale ambao hawajui ati hawajui. Wanafikiri suluhu ni kupata pesa zaidi. Wanajua tu nikipata mshahara mkubwa mimi nitakuwa sawa, au biashara yangu ikiwa kubwa nitakuwa sawa, hakuna shida. Hawa hawajui. Eh? Alafu kuna stage ya pili ambao wanakuja kujua, ala, sikujua. Sasa hawa wanajua. Wameanza kujua sasa, sasa wameanza kujua hawajui.
Wanajua hawajui sasa.
Sasa wanaanza kutafuta maarifa, wanaanza kutafuta masomo, wanaanza kutafuta vitabu za personal finance, kujifunza kupanga pesa yao. Kwa ajili kuna vitu ambavyo kama hujajifunza, hata uwe expert wa finance pande gani, personal finance ni tofauti. So hiyo ni stage ya pili. Sasa ukianza ukisoma hizo vitabu, uangalie course, ufanye course ya personal finance, vitu kama hizo, sasa utajua. Lakini kuna stage ya tatu sasa, kuimplement, kufanya hizo vitu. Kwa ajili kujua ni tofauti na kuimplement. Kuna wengi sana wajua the theory. Sana sana huwa kwa magazeti, kwa columns, kwa internet, how to plan your finances. Lakini wengi wanashaza soma hizo zote, lakini maisha yao bado haijabadilika. Kwa nini? Hawajajua kuimplement. Sasa hiyo stage ya kutenda sasa.
Kusema na kutenda.
Sasa hiyo stage ya tatu.
Nyingine ni kusema kisha ni kutenda.
Sasa hiyo stage ya tatu ya kutenda ndio huwa inaitwa mastery. You have mastered your money now. So those are the three stages people go. So lazima tuanze kujifunza na tufunzwe. Vile umesema mwenzangu, tukianza kufunzwa kwa shule itakuwa vizuri sana, itasaidia sana ili watu waamke, wajue he, kuna vitu ambazo sijui, wacha nitafute huo maarifa. Na ndio sana sana unakuta watu wakija kustaafu, unakuta mtu alikuwa na kazi kubwa, akistaafu anakuwa maskini ajabu. Kwa nini? Hakujua.
Anaanza kufanyiwa michango.
Hakujua.
Kujipanga.
Sasa hiyo umesema kitu cha muhimu sana. Tuanze kujifunza jinsi ya kuplan pesa zetu.
Na asante sana Nyamai, sijui hilo swala la kukopa, manake ulikuwa tumekukata usemi ukiendelea kuzungumza. Ni huwa unafika kiwango gani ambapo unaamua kwamba sasa umefika wakati ambapo siwezi kutumia fedha zangu mwenyewe ama akiba yangu, lazima nikope?
Mimi kwa maoni yangu ni kwamba sisi hukataa kuishi maisha yetu katika kiwango chetu.
Ndio.
Sisi hutaka kuishi maisha ya wale wengine, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, wewe ni jamaa yangu, yale maisha unaishi na mimi nataka kujibidiisha.
Ndio.
Ile gari unaendesha nataka kujibidiisha niendeshe gari kama hilo. Na inakaa kama ikifika Disemba sisi wache kufikiria kuna Januari itakuja. Inakuwa ule msemo wa living each day a day at a time, that hautaishi ukifikiria kuna kesho, kesho itajishughulikia yenyewe.
Mm.
Kwa hivyo unakopa leo, utimize ya leo, kesho ikija itajishughulikia. Na unakuta bado ile kesho wewe ndiye utaishughulikia. Wewe unaingia kwa matatizo.
Na asante sana mtazamaji, tuendelea kuangazia masuala ya hali ya kifedha, kujipanga kifedha wakati ambapo mwaka unapokuwa ukianza. Na wengi wamekuwa wakizungumzia mwezi huu Wa Januari ambao tumeupa kipaumbele katika mjadala wetu wa siku, lakini pia tunaangazia namna ya kujipanga mwaka mzima, manake fedha ni jambo muhimu sana. Uwepo ni wa timu ulisema kwamba uchumi hujaathirika na hali ilivyo hapa Januari, lakini kwa kijumla hali ilivyo kwa sasa nchini, uchumi wetu umekuwa vipi pengine kwa miezi michache iliyopita kufikia sasa?
Uchumi wetu umeathirika kidogo. Kwa kizungu economist watasema contraction, hatujafika recession, lakini kuna ulegevu kwa uchumi, na hiyo ni kwamba unapata taxes zimepanda, so serikali inachukua pesa mingi. Sasa wanabiashara hapa wale wameajiriwa na nani hawana pesa mingi kwa mfuko zao, ile wangependa kufanya jukumu zao za kawaida, so umepunguziwa fedha zako za kila siku. Na ukiangalia pia upande ya serikali kuna ku raise revenue ya kufanya jukumu zake imekuwa ikididimia, hawajakuwa according vile wamepanga mambo ya uchumi. So unapata kwamba ukiangalia kama county wamepata pesa kidogo, zile zimetolewa kwa treasury kwenda huko. Unapata wale contractors, wanabiashara wale wamefanya kazi na serikali hawajalipwa. So hapo ndio kuna shida mingi sana ile tukisema watu wanasema hakuna pesa kwa uchumi, hapo ndio shida imetokea. Na hiyo shida ni kwamba inafaa kusuluhisha na serikali pale treasury, waangalie ni kwa nini kuna hii shida. Shida ya treasury wamekataa, kuna shida kama hiyo, hawakubali. Kwa sababu ukiangalia kuna contractors watakwambia hata miaka 2 hawajalipwa.
Kwa hivyo bado kile kiwango alichokuwa akisema hawajui.
Oh, hawajui, ndio hiyo. Sasa ndio hiyo kabisa. Wako stage 1.
Wako hapo. Lakini umezungumzia hiyo, umeita kwa kimombo contraction, tuko katika ile hali pengine kutoka katika hapo ndipo watu waende katika recession baadaye.
Yeah. Sasa inategemea sasa ule response ya government na serikali yenyewe vile inaweza saidia kuzuia uchumi kufika pale. Na jambo kubwa watu hufanya uchumi zote ni kwamba unajaribu kurudisha pesa kwa watu, kwa wanabiashara, na ndio mambo uchumi iweze. Lakini sasa hivi tukiongea hivi kuna interest rate cap. Sasa pia hiyo inaleta shida kidogo. So kuna vitu ndogo ndogo pia tunafaa tukae chini tuongelee mambo ya uchumi, hatuelekei pale pazuri. Ndio maana tunapata hii shida yote. So unapata sasa January, December hii watu wale walikuwa na pesa kidogo hapa na pale wametumia kwa sherehe na nini. Lakini sasa ukirudi tena January, unge expect ile uchumi inazidi kuzunguka pole vile inafaa kukua. Kuna hiyo shida kwa sababu pesa haiko sana kwa mikono ya watu. Serikali ina pesa mingi na hawaitumii vizuri pia. Yeah, hiyo ndio shida tuko nayo.
Na asante sana. Sijui Bwana Kirago, tunapokuwa katika hali ambayo ameelezea Tony Watima kwamba hali hiyo ya contraction kwa kimombo ama fedha sio nyingi sana katika matumizi ya wananchi, wewe inamwathiri vipi mtu binafsi anapokuwa akipanga matumizi yake ama pengine kampuni inapokuwa ikipanga matumizi yake?
Kwa upande wa kampuni inawadhiri kwa vile mipango yao hawezi kuitimiza, na pia sasa inakuwa hata kulipa mishahara ya wafanyikazi wao inakuwa shida, na wafanyikazi wasipolipwa mishahara nao pia wanakuwa na shida za kibinafsi. Sasa inatiririka mpaka mfanyikazi. Sasa hapo ndio economy ikitengenezwa, ikirekebishwa, ianze kuimarika, kila kitu itakuwa sawa.
Tumeona kuna baadhi ya kampuni ambazo zina hata waachisha kazi wafanyakazi wake mwezi Januari.
Ndio hiyo sasa.
Pengine ni kitu ambacho kama mshauri wa masuala ya kifedha unahisi kwamba huwa ni hatua nzuri ya kusaidia kampuni kujikuza kifedha inapokuwa imefilisika ama inaelekea kufilisika.
Hiyo ni njia moja ya kumanage kampuni ili isifilisike, lakini sasa inaathiri wale wafanyikazi. Wale wafanyikazi maisha yao inaharibika kwa vile sasa inakuwa mtu yuko na familia na job imeisha. Sasa itambidi atafute njia ingine, atafute kazi ingine, ndivyo sasa aweze kujikimu kimaisha. Sasa inawaadhiri wafanyikazi, lakini kwa makampuni inaweza kuisave hiyo kampuni isifilisike kabisa.
Na Gladys, sijui unajipanga vipi katika biashara kuhakikisha kwamba haujikuti katika ile hali ya kusema kwamba huu ni mwezi Januari mambo yamekauka na mambo kama hayo, kuhakikisha kwamba kila mwezi biashara yako iko sawa kabisa, unaendelea kunawiri.
Asante sana Dan Mule. Mimi nafikiri mimi ni wa zile enzi mwenzangu amezungumzia pale ambao tulikuwa tumeanza kufunzwa mambo ya taxation, mambo ya kujipanga na vitu kama hizo. Mimi kama mfanyabiashara nimesaidika kidogo kuwa na nidhamu. Mimi si wale wafanyabiashara ambao wanapata ile nimesikia mwenzangu akisema mambo ya peer pressure. Kama sina pesa ya kwenda holiday, Dan Mule, sina.
Huna.
Na watoto nao naketi nao chini, naongea na wao kwa mipangilio. Ati ya kwamba wakati huu hakuna kwenda holiday. Wewe kwa Januari utakuwa unaenda, unarudi shule. Unasoma parallel. Hii ni pesa kiasi hii.
Wewe naye fee ni hii, tunahitaji kulipa hii na hii na hii. Mimi mapato yangu ni haya, mapato ya baba yako ni haya, mapato ya biashara ni haya. Sasa mna pesa imeisha, kwa hivyo tusiende, tununue kuku. So hiyo nidhamu katika family ambazo huwa nazungumzia upande mwingine, nikienda upande wa counseling nasema mambo ya family values na ideals. Watu waketi chini, hakuna nchi, nchi ni sisi. Na nimesikia mwenzangu amesema vizuri sana ati hata serikali inakosa mipango. Na sasa ujue serikali ikikosa mipango, sisi wote tumekosa mipango. Kwa hivyo inateremka chini, inateremka chini. So inaonyeshana ya kwamba tusipojimudu na ile capacity building na ile mafunzo, tuanzie hapa kwa watoto. Hiyo ndio amesema mpaka mashule ifunzanwe. Mashule zikifunza, nasi katika familia pia tufunze, ndio tusipate zile tunasema peer pressure, ati mtoto anakuambia mtoto wa jirani yangu amenunuliwa nguo mpya, lazima ninunue nguo mpya. Hiyo haitakuwa, ha? Na kuna familia hazina hiyo. Kama mimi siwezi fikiria mtoto akiniambia ati mama, you have to buy me a kiatu mpya kwa sababu neighbor amenunuliwa. Hiyo hapana, tukatae na katika mafunzo empowering. Tuko na wataalamu wanakuja hapa kama siku ya leo vile wametufunza, tufunzane ndio tuweze kufunza nchi. Na serikali nao itapata challenge kwa sababu itaona raia Wanjiku hawa wametushida kwa mipango, sisi tuko kule kwa treasury.
Naam, na umezungumzia hilo swala la nidhamu sana, umesisitiza kwamba nidhamu ndio imekusaidia.
Sana sana.
Lakini hakuna wakati ambapo pengine unajikuta kwa kupanua biashara zako pengine umekopa na ukawa pengine na matatizo katika kurejesha zile fedha ukajipanga vingine?
Unajua umesema jina nzuri sana katika kupanua biashara. Mkopo kama ni wa kupanua biashara, basi uko na mapato utaweza kurudisha kulipa. Zile mikopo tunazungumzia ambazo hazifai Dan ni zile tunaitanga bad debts ama mikopo bad credits. Mkopo ambao hujui utalipaje. Lakini kama mkopo ni wa kupanua biashara, that means unaenda kupanua. Ile kupanua sasa inamaanisha kuleta. Ya? Na basi kama unaweza leta na ukose kupata faida, pia utasaidika na njia ingine pia ya kuregesha zile pesa, kwa sababu zote ni kwa biashara. Lakini ndani mle kama mfanyi biashara, siwezi enda kukopa pesa niende nikanunue nguo ya taki kama mfanyi biashara. Hiyo hata haiwezekani. Kwa hivyo hiyo ni mambo ya kufunzana. Kama mwanabiashara usikope pesa ambayo si ya kuleta faida.
Asante sana. Na ile swala la kukopa Nyamai, ningependa sana kusikia kauli yako manake wajua kumekuwa na njia nyingi za kukopa siku hizi, hata za rahisi sana. Hata kuna wahudumu katika simu wanakutumia ujumbe, unaweza kukopa bila kutozwa faida na vitu kama vile. Kuna masuala mengi sana. Unafanya vipi ile kukwepa kwamba unapokuwa ukipata zile jumbe, unapokuwa ukiona mashirika mengi tu yako tayari kukupa mikopo, unakwepa?
Mimi nimepata sana sana kupitia kwa benki, kupitia kwa huduma mbalimbali za kukopesha. Wanakuambia ni 5% tu kukopa, chini kabisa unaweza kukopa.
Naam, riba ya chini kabisa unakwambia.
Lakini nashukuru kwamba wenzangu wameanza kukubaliana nami kwamba tunahitaji mjadala wa kitaifa kuhusiana na hili. Kwa sababu kama serikali haina nidhamu, tumesema mwananchi hawezi kuwa na nidhamu. Na kuna misemo ya kiholela holela tumeiweka katika taifa letu na linatuadhiri kwamba mwanaume ni madeni. Sasa tukisema mwanaume ni madeni, unakuta kuna mtu anaathirika, kuna mtu anaona kweli ni kweli, ni usemi wa kiutani tu. Lakini kuna mtu anafikiria ni kweli na anaona kweli mwanaume ni madeni. Lakini kwa wataalamu wetu ndio tuanzie mahali, kwa sababu kila mwaka tunazungumzia tu swala hili la kuwa na nidhamu. Na Januari ijayo tutakuja tu hapa tena na mtuambie tuwe na nidhamu, na bado tutakuwa na nidhamu. Mfano ni jamaa mmoja ambaye tulisoma naye na siku moja akapata negative something percent, na mwalimu akamwandikia work harder at least to get a zero. Ndio lazima tuwe na mjadala, tuinuke kwanza, tuanzie sufuri kuanzia hapo, kwa sababu kuna mtu Disemba alikopa, Januari amekopa alipe ya Disemba, Februari atakopa alipe ya Januari. Sasa inakuwa ni mzunguko wa kukopa kila wakati. Sasa lazima asaidiwe aepuke. Mimi niliketi wakati mmoja nikasikiza na nikasaidika. Hii Disemba imepita sikutumia pesa kuliko kiasi, nilitumia tu vile inapaswa kuwa. Watu wengi wakasema huyu ameanza kuwa mtu mgumu, lakini imenisaidia sasa. Niko na tabasamu, hata nimefunga tai Januari.
Na pengine Bwana Nyamai, kuna zile fedha ambazo unatumia katika familia yako, kuna kazi ambayo umeajiriwa, pengine umewahi kufikiria kwamba wakati mmoja ungependa pengine hata kuanzisha pengine biashara au kuwekeza kwa njia yoyote ile?
Na kama umefikiria ule ujuzi upo, kwamba ni rahisi kupata ujuzi, kwamba ni rahisi kupata ushauri, kwamba ningependa kujihusisha na biashara, nijiingize katika biashara gani?
Nimefikiria sana.
Ni rahisi kupata ule ushauri ambao ni mwafaka?
Nimekuja kugundua kwamba ni rahisi sana kuambia vijana wetu mjiingize kwa biashara. Ukipata pesa ujiingize kwa biashara. Lakini sio rahisi. Ni kama vile tunasema watu waingie kwa kilimo. Kilimo, biashara na kazi ingine ile kama ya utangazaji, zote zinahitaji mtu kuwa na ujuzi. Kwa hivyo hatuna ujuzi wa kibiashara. Mtaala wa masomo yetu ya 844 haitupatii practical sense ya kuwa na ujuzi wa kufanya vitu. Ni theory. Nimekuta nikitaka kusema ukweli kuanzisha biashara, lakini najikuta natapatapa hapa na pale, sijui nianzie wapi, nimalizie wapi. Na sasa hiyo imekuwa ni shida, hata nimeenda kwa wataalamu sasa kusikiza. Na mimi ni mtu nimepitia elimu, lakini nimekuta kwamba si rahisi kuanzisha biashara vile watu wanasema. Na vile vile hakuna mtu atakuwa tajiri kwa sababu ya pesa ya mshahara. Lazima uwe na kipato cha kando.
Asante sana Bwana Kiragu, unasikia kauli hizo kwamba mtu pengine ana mtaji na pesa zake, ile capital anayo, lakini hajui aanzie wapi.
Na ni kweli kuanzisha biashara sio rahisi. Ni kama vile tu tunasema hapa mambo ya ati uwe na nidhamu, upange pesa yako. Upange pesa yako ndio, lakini utapangaje kama hujui? And hapo ndio inakuja the same point ambayo tulizungumzia mapema. Lazima watu wafunzwe, tupate hiyo ujuzi ya kujipanga, tupate hiyo ujuzi ya biashara, tupate hiyo ujuzi wa ukulima. So, bila ujuzi, hata ukiwa na hiyo capital, kama uko umesave, utaenda utaingia biashara na hiyo capital yote itapotea. Kwa hivyo huo ujuzi lazima uweko, na kwa hivyo haya mafunzo lazima yawepo, na yakianza wakati watu wako shule itakuwa mzuri sana. Lakini hata wale wameshamaliza shule wanafanya kazi sasa, mtu achukue ile jukumu lake kwenda kutafuta njia ya kujifunza, because hiyo information iko. Hata ukienda kwa internet iko information vile unaweza kupanga pesa zako, lakini lazima ujiapply, lazima you must invest your time na pia hata hela na effort ili ujifunze hayo mambo. Alafu ukishafanya hivyo sasa, hata huu utahitaji kuambiwa tena next January ati jipange. Hapana, utakuwa umejipanga. Lakini nimefurahi hata kuona hawa watu huko Murang'a na nini, unasikia wengi washaanza kusema mtu ajipange, mtu ajipange.
Naam, ni kujipanga.
Washaanza kujua hawajui.
Kwa hivyo ni hatua nzuri ile.
Ni hatua moja.
Lakini wengine pia wanawekeza, wanasema kwamba wanajiingiza katika masuala ya bahati nasibu, zile betting, wanasema kwamba nimewekeza pia.
Sasa hapo, sasa hiyo ndio kupotea kabisa. Kama mnaenda zile bahati nasibu, hiyo ni kukosa ujuzi kabisa. Huyo ni mtu ambaye hajui mambo ya kifedha. Kwa hiyo mtu ambaye anajua mambo ya kifedha,
Wanasema ni kuwekeza kule, sio kuwekeza.
mtu ambaye anajua mambo ya kifedha hawezi kusema hiyo ni kuwekeza. Anajua hiyo ni kutupa pesa kabisa, kupoteza pesa kabisa. Na pia kitu kimoja ambayo Bwana Nyamai amesema, ambayo watu wengi hawajashika, wanafikiri eti wakiambiwa riba ni 5%, sana sana kwa hizi mikopo ya simu, hiyo ni riba ya juu sana.
Kubwa sana kwa zote.
Kwa ajili hiyo ni 5% per month. Hiyo ingine 2 weeks.
Ingine 2 weeks.
Ukilinganisha na ya benki ambayo ni 14%, ni mara nyingi sana. So it's not easy, sio ati rahisi.
Manake ya benki ni ile reducing balance, ile ya
1 year.
Hata
mwaka mmoja.
1 year.
hiyo ni 1
Mwaka mmoja,
Yeah.
year.
nimeelewa naam.
Sasa hiyo unalipa 5% per month, hiyo ni 60% per annum.
60% per annum.
Na watu hawajajua hivyo. So unafikiri unaenda unakopa pale, unafikiri ati rahisi, soft, anaitwa soft loan.
Soft loan.
Na umeangukia.
Soft loan wapi? Unajitumbukiza kwenye shimo la madeni. Kwa hivyo hiyo yote inatokana na kukosa kujua, kukosa kuelewa. Na kwa hivyo tukifunzwa tutajua na tutaweza sasa kuchukua hiyo step nyingine ya kwenda kuwa sasa masteries of money.
Wajua hili swala nyote mmekubaliana kwamba linafaa kuwekwa hata katika mtaala wa elimu. Manake nakumbuka tukiwa shuleni pale katika shule za msingi, shule za upili, wanafunza hata zile rangi za bendera ya taifa, manake ile bendera wanasema kwamba ni ile ishara ya muungano ama umoja wa taifa, wimbo wa taifa na mambo mengine kama yale. Kwa hivyo ni swala ambalo mnahisi kwamba swala la akiba, swala la kutumia fedha, swala la ushuru pengine inafaa liwekwe pale. Sijui timu na mtazamo gani? Ni nini haswa manake tukisema yanafaa yafunzwe shuleni, ni masuala gani haswa ambayo unahisi kwamba yanafaa kuwekwa katika ule mtaala wa elimu ili wanafunzi wanapokuwa wakuwe na ule ujuzi?
Ningependa ni jambo Nyamai alileta na ningependa kukubaliana na yeye, lakini ningetengana na yeye kidogo.
Kwa sababu penye tungekuwa na kutengana kidogo kwamba penye tunakuwa na mjadala ya kama taifa ni nidhamu ya serikali.
Kwa hivyo ungependa kukubaliana naye kwanza ama kutengana naye? Sawa.
Hapo ndio wale kwa stage 1 ile huyo anasema hawajui kwamba kuna shida. Hiyo ni ya serikali. Lakini ukikuja kwa mtu binafsi, ukipewa mshahara yako, hatuwezi kuwa na mjadala wa kitaifa vile utatumia mshahara wako. Ni wewe mwenyewe kuwa na jukumu na uwajibikaji kwamba unapenda kutumia fedha vizuri, kwa sababu wewe mwenyewe ndio utanufaika, si taifa na nini. So hiyo ndo sasa tukisema tunaenda kwa watu binafsi, wanaweza saidiwa aje? Kuna machama penye watu wanachukua pesa, chama inafaa unapata chama iko na pengine 100,000 people, wanaweza unda mashirika ndogo ndogo. Unajaribu kuwaeleza kwamba mambo ya financial literacy, unatumia pesa yako aje, unajipanga aje, unawekeza aje, ukiambiwa hizi mambo ya riba unaweza piga hesabu aje, ujue hii pesa unalipa ni pesa ngapi. Kuna njia mingi pia ya kufanya hata wale wanapeana loans wanafaa kuwa na hiyo. Serikali ingewaambia, unaambia mtu ni nini pekee. Kuna wale wanapewa loan na wanaenda tu, wajui unaenda kufanya nini. Na unapata mtu Christmas amechukua loan ameenda nayo Christmas. Kwa sababu hata wewe ukiwa benki unafaa kuwa worried because kama ameenda atalipa aje hiyo pesa. Sasa unafaa ufunze mtu utatumia pesa aje, unaenda kutumia nini, hivi ndio unaweza jipanga. Lakini tukiongeza mambo ya curriculum na nini, jambo kubwa nimeona siku hizi ni vijana wengi siku hizi hawajui hata kusoma hata financial statement tukisema tu kawaida. Hiyo ni jambo kwamba ukisema kwamba kwa elimu ukifika form 4 unafaa kukua unajua kama mzazi ana shida, yeye anafanya biashara, wewe ndio unaweza kaa pale ukimwambia financial statement naweza kutengenezea. Unapata sasa vitu kama hizo hakuna. Ukisema taxation, watu wengi hawajui utalipa tax ngapi, una calculate aje. Watu wengi sana hawajui. Sasa hiyo ndio inaitwa financial literacy. Ukipanga watu wanaeleza kwamba ukiangalia manchi kama Japan, hizo ndo vitu wanajua wenyewe kwa binafsi, inasaidia mpaka serikali kuu kujipanga. Ukipeana kama serikali wanapeananga fedha vile tunasema interest rate cap hapa Japan, ukipea mtu pesa haendi kutumia, anasave mpaka imewaletea shida, wanataka watu watumie lakini hawatumii. Sasa hatujafika sisi, tukipewa pesa tunaenda kutumia.
Hapo hapo.
Unaona hapo ndio kuna shida. So inaanza sasa kuunda, unaunda kama base, unaelimisha watu mambo ya fedha na kujipanga. Hivyo ndo serikali pia itakuwa na kazi rahisi pia ya kujipanga.
Manake ukisema hivyo unasema kwamba kwa hivyo kuna umuhimu hata watu kujua ama wale haswa wale ambao ni wanafunzi wa shule za msingi za upili kujua hata namna ya kutafsiri yale maandishi pale katika zile risiti wanaponunua bidhaa yote dukani.
Ndio, kwa sababu ukienda pale unaangalia percentage, unajua tax ni pesa ngapi. Unajua ile ni system imewekwa. Unajua umelipa tax pesa ngapi, haujui. Na kama umewekewa tax ya juu, sasa utajuaje? Unajua ile ndio uwajibikaji. Unajua tukisema uwajibikaji ya kibinafsi inaanzia vitu ndogo ndogo kama hizo. Unachunga hata kama wanasema ukiuliza hapa mtaalamu yeye atakwambia hata 5 shillings unaichunga inaenda wapi, unaangalia inaenda wapi. Hiyo uwajibikaji ndio inahitajika. Mali ndogo ndogo kidogo kidogo, unaangalia taxation, unaangalia nini, because mimi hushangaa kwa sababu unapata hata wale wameenda mpaka chuo kikuu hawezi tafsiri mambo ya financial statement. Ukipewa ya kama ya Nation Media hawawezi. Sasa unajua hizo ndio sasa inahitaji mambo ya financial literacy. Hizo ndio zinajenga mambo ya uchumi. Uelimishaji wa mambo ya kifedha ndio inajenga uchumi zaidi.
Naam, asante Bwana Kiragu, ni masuala gani haswa unahisi anafaa yawekwe pale katika ule mtaala ambayo yanahusiana na biashara?
Kuhusiana na biashara ni ujue haya mambo ya ushuru na pia mambo ya riba. Na mbali na biashara pia watu wanataka waelimike kuhusu kujipanga hata kustaafu. Hiyo ni kitu muhimu sana, kwa vile watu wengi sana huwa wanapata shida wakija kustaafu. Wengine wakipata pension yao wanaenda wanatumia mara moja kwa ghafla, wanatumia tu kununua kitu ambacho pengine hata kitawasaidia ama kitu cha kutumia, alafu wanabaki hapo hawana mapato. So hizi zote ni vitu ambazo tunataka tujifunze ili tuwe tunafanya mambo ambayo yatatusaidia badala ya kufanya mambo alafu baadaye tunakuja kuumia, tunashindwa kusomesha watoto, mwishowe tukija kustaafu unakuta mtu anaanza kugonjeka mwaka mmoja tu amestaafu, mwaka mmoja juu ya shida nini, stress, anaanza kugonjeka miaka miwili ameenda. Na haya yote yanatokana na Elimu ya kifedha.
Naam, sijui Bwana Nyamai hilo swala maanake amelizungumzia sana la mtu kujua namna anavyostahili kujipanga kabla ya kustaafu. Siku moja pia utakuwa unaelekea kustaafu ama utakuwa unastaafu. Sijui kama ni jambo ambalo tayari umeanza kulifikiria, pengine kujipangia katika masuala ya kifedha, unafikiria hayo ama hujawahi kupata hata mafunzo yote kuhusiana na hayo?
Ile siku unaajiriwa, jambo la pili ni kustaafu. Kwa sababu ukiingia kwa mlango lazima tu utatokea kwa huo mlango ukielekea kwako. Na ni vizuri hata kabla ya mtu kuelimishwa kuanza kujijua na kujua pale anafanya kazi. Kuna viwango tofauti, kuna wale wanastaafu kwa miaka 60, wale wanastaafu miaka 70, wale hawawezi kustaafu ni uzee ndio utamfanya astaafu, na wale kazi zao haziwaruhusu kuendelea mpaka hata miaka 50. Kwa hivyo inabidi mtu ajipange, ajiulize, nikistaafu ni vipi nitaendelea kukimu maisha yale naishi sasa ambayo nimeajiriwa? Kwa sababu utakuta mtu amestaafu na anaenda kotini kusema miaka yangu haiku imefika, na miaka yake imefika. Unakuta amestaafu na bado mnamkuta hapa nje akitaka kuingia huku na tayari amestaafu, kwa sababu hana jambo lingine. Na huyo ni mtu hawezi kuishi sana. Kusema ukweli, baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, anaanza kuwa na magonjwa, anaanza kugombana na kila mtu, nakutana naye akiongea peke yake, akirusha mikono. Hao ndio watu piga kelele vile hata serikali haisaidii anybody, na sisi tulikuwa watu tulichangia kwa hii taifa. Taifa pia lilichangia. Kwa hivyo kila mtu ambaye ameajiriwa ama amejiajiri, ni vizuri kuelewa ipo siku yaja ustaafu, ipo siku yaja unaweza kuwa na ugonjwa, ipo siku yaja unaweza kuwa hauwezi kuenda hiyo kazini hata kama wakati wa kustaafu hujafika. Ni vizuri tukae tukijua hivyo, na ndio kuwekeza inapaswa pia kuwekwa kwa mtaala, ambapo pia wanafunzi wanafunzwa juu ya kuwekeza, na vile vile walimu wafunzwe, kwa sababu pia nao walimu watafunza na wao wako na madeni. Walimu pia nao wafunzwe, kwa sababu watoto nao uiga. Pia makanisa yafunze watu, misikiti ifunze watu. Tukienda makanisani isiwe tu tunahubiria watu peke yake, pia tuite wataalamu watuelezee. Ndio wewe ni Mkristo lakini bado hujaenda mbinguni, uko tu hapa. Ukiwa hapa tumia pesa hivi, ukiwa hapa fanya hivi na hivi, misikiti ifanye hivyo. Ndio tuanzie hapo, kwa sababu ndugu yangu amekataa kwamba tuanzie kwa serikali, tuanzie tu hapo kwa mtu binafsi, kwa makanisa, misikiti, vikundi ambavyo tunaenda tukiketi pamoja kama hivi tumeketi, tunasikiza ndugu yetu na tunaishika na tunafanya.
Mtu binafsi.
Isiwe ni kushika tu, wale watu wa pili wamesikiza wakaelewa, lakini hawajatenda. Na tufuatilie tuone kweli tumetenda hilo, na kama taifa tutaanza kuimarika. Taifa la Japan ambalo amesema ukiangalia na ulinganisha na sisi, tuko hatulingani kwa lolote. Wao wako na hiyo kuweka akiba kwao na kuwekeza kwao ni jambo ambalo limeimarishwa kitaifa, kuanzia kwa serikali. Hiyo tu ndugu yangu anakataa. Kuanzia tu katika kiwango cha serikali, ni watu ambao wamejimudu na wakajifunza hiyo na wameshika hiyo kabisa, kwamba ni lazima tuwekeze, lazima tuweke akiba, lazima tuwe na weledi wa kutumia pesa vile inavyopatikana, na ni nchi ambazo vile vile hazina ufisadi.
Na Nyamai, kuna kauli ningependa kusikia kutoka kwako, maanake umezungumzia hilo swala sana. Hivi vyama, kuna hivi vyama na makundi ambayo watu hujiunga nayo, wanaita kwa kimombo merry go round, wanachanga vitu kama vile. Sio kama ni kitu ambacho unahisi kwamba kina umuhimu wote katika kusaidia mtu kujiendeleza katika masuala ya kifedha, kitu ambacho pengine wewe binafsi kimekusaidia, kabla ya mtaalamu kutueleza kama kuna manufaa yoyote.
Mimi sijui vile mtaalamu atasema, lakini kwangu merry go round ni kitu ambacho hakina maana, kwa sababu it's just going round making merry, merry go round. Kwa sababu kama sisi hapa tuko watano na kila mtu atoe shilingi 10,000, hiyo ni shilingi 50,000 mmenipatia. Tukifika ni kwako, itanichukua miezi 5 kufikiwa kama tunatoa kila mwezi. Je, ningewekeza hizo pesa ama niweke kwa benki, ingeniletea asilimia fulani ya pesa zingine juu. Lakini hizi ni pesa nimechukua tu nikakupatia. Na pesa kama hizo nimefanya uchunguzi kidogo, nikakuta watu wakipatiwa, natumia kidogo, na wakati anafikiria kwamba nimetumia kidogo, anakuta ametumia zote. Na anagojea kwa sababu anajua baada ya miezi 4-5 nitapata zingine. Kwa hivyo utakuta kwangu merry go round ni kitu ambacho hakisaidii. Labda watu waketi wachange pesa waweke kwa miradi, waketi wachange pesa waweke kwa benki, ziwaletee faida fulani, lakini sio merry go round.
Kirago, zina mtazamo gani, zinasaidia?
Hivyo Bwana Nyamai amesema ni ukweli kabisa. Hiyo ya kumpa mtu mmoja pesa kila mwezi, hiyo ni kuzungusha pesa tu.
Na hata isitoshe hiyo, hata pesa hizo ziko at risk because mnaweza kumpa mmoja akose kulipa. Afadhali kuweka kwenye benki au kuinvest mahali. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kuna advantage moja ya merry go round, na hiyo sio financial, hiyo ni social. Pengine mnataka kukutana, kujadiliana, ushirika.
Ushirika wenu, naam.
Lakini kama unataka kufaidika kifedha na merry go round ama na hivyo vyama, lazima kama vile Bwana Nyamai amesema, hizo pesa ambazo mnakusanya mziwekeze mahali. Alafu kuna kosa moja ambayo wenye merry go round wengi hufanya, huwa anaanza kukopeshana wenyewe, na sio mbaya, lakini wengine huwa wanakopeshana kwa riba ya juu sana, alafu wanalazimisha mtu kukopa.
Mtu kukopa, naam.
Hayo ni makosa mawili mabaya sana, kwa vile kwanza sasa tukikopeshana kwa riba ya juu na on top of that hiyo pesa huhitaji na unakopesha kwa lazima, haikusaidii. Hiyo haikusaidii na kupeleka nyuma. Kwa hivyo kama ni chama mko nacho, ndio mnaweza kusanya pesa, lakini hizo pesa mziwekeze nje. Msiwe na haraka ati kupata faida nyingi by kukopeshana kwa riba ya juu. Kama mnakopeshana kwa riba ya juu, hamfanyi chochote. Kile mnafanya tu ni kujikula nyi wenyewe, na watu hawaelewi hivyo. Mnajikula nyi wenyewe tu, kwa ajili hiyo faida yote ni nyinyi tu mmetoa.
Naam, Gladys, tu huu mjadala hujauchangia kabisa, ningependa kusikia pia una nini cha kusema, lakini pia wewe umejiajiri mwenyewe, kwa hivyo swala la kustaafu kwako halipo kabisa.
Kila mtu ustaafu. Kustaafu, najua jina kustaafu ni miaka, ni uzee. Kwa hivyo katika kila jambo, hata kama umejiajiri mwenyewe, lazima utakuja kustaafu. Na kwa hivyo katika biashara pia lazima upange huo wakati ukifika ambao hutakuwa na energy, hutakuwa na zile nguvu uko nazo saa hii za kufanya biashara, huo wakati utafika ukiwa na namna gani. Na ndio sababu hii mambo ya mafunzo ni ya maana sana. Kwa sababu sasa kama wewe ni mwanabiashara na hata familia yako wanaelewa biashara, wana juu na chini, na wanaelewa mambo ya mipangilio ya kifedha, wewe utakapokosa nguvu za kuendesha ile biashara, patakuwa na mmoja ambaye ataweza kuendeleza ile biashara. Hata ingawa sisi kama jamii ya Kiafrika hatuna ile sana ya kufuatilisha watoto wetu katika biashara, na lakini pia hiyo unajua ni haki ya mtoto pia, aidha afuate mzazi ama afanye jambo lake kulingana na vile anataka. Lakini mambo ya biashara, mambo ya kustaafu, hata kama ni kikazi ama ni wapi, hiyo mambo ya mafunzo lazima iwepo, ndio mtu aweze kutransit kutoka kwa maisha haya kwenda kwa maisha yale mengine. Ningetaka pengine kutilia mkazo kidogo hapa, Nyamai anaona kama ni ungumu tu kutosema mambo ya serikali. Maisha mazuri katika nchi au in a society lazima tuanzie bottom up. Sisi kama raia tukishika jukumu kabisa na tuiendeleze na ile njia inafaa, ni sisi serikali. So itaenda juu ikiwa imejijenga yenyewe, kwa sababu hata yule mtu ako pale katika serikali ambayo tunategemea ako vile alivyo kwa sababu ya vile alisocialize kuanzia familia. Kwa hivyo familia ndio msingi, sisi ndio msingi wa serikali, kwa sababu serikali iko vile ilivyo kwa sababu yetu sisi. Kwa hivyo mafunzo ianze huku chini, ikiendelea juu, ndio wale wako kule juu sasa wakuwe ni sisi sasa ambao tulisoma kutoka pale mwanzo. Na ndio sababu unaona mpaka saa hii, asante sana ulisema mimi ni mwanasiasa. Ndio sababu unaona mpaka saa hii wengine tunaona shida tukisema hakuna maendeleo nchini, na ilhali sisi ambao tunasema hivyo ni sisi ambao tuko huku mashinani, tuko supposed kuleta maendeleo, ama kusema hakuna barabara hapa Turobe ikuja ijengwe, ndio sasa serikali ikuja ijenge. Lakini hatuwezi sema serikali haijafanya, na mimi niko hapa niseme hii barabara napitia haiko sawa. Kwa hivyo masomo, masomo, masomo. Na ndio sababu tuko na wataalamu. Tusomeshane, tusomeshwe, tusomeshane, tusaidie nchi.
Hao ambao umezungumzia kwamba wafanyabiashara pia wako na umri wao wa kustaafu, nguvu zinapowaishia, na tunaona kwamba wale ambao wameajiriwa mara nyingi huwa wana hata shinikizo na mashirika wanaofanyia kazi wahifadhi pesa kwa sababu ya siku za usoni, wanasema ni malipo ya uzeeni, mambo kama yale. Wale ambao mmejiajiri, huwa mnajipanga vipi kwamba nitakapostaafu nitakuwa nikila nini, nitakuwa nikitoa wapi pesa za kila siku?
Wale watu ambao wamejiajiri pia, Wako na malipo ya uzeeni. NSSF iko open kwa kila mtu, si ya yule tu mtu ambaye ameajiriwa. Hata wewe ukiwa private business person uko na kauri ya kulipa NSSF, NHIF vile vile, na pia nani?
Hata pension.
Yeah, pia pension unalipa hizo zote. Na pia kuna vyama vingi, hata zile Chamber of Commerce, Makepsa, nini na zingine kama vile mimi sasa mambo ya merry-go-round, juu merry-go-round hata mimi naamini si kitu, ni hewa hewa tu hivi, lakini nitasema kuna miungano mingine mingi ya wanabiashara ambao mnaingia ndani yake, hata ukistaafu unakuta ya kwamba unasaidika ama umejiweza tayari.
Unasaidika.
Na hii mipango pia unakuwa tayari ushajipanga. Ukizeeka uko na savings, uko na bima yako ya afya, uko na bima yako hata watoto hawakumaliza za elimu na za maisha. Kwa hivyo unakuta ya kwamba uko sawa kwa sababu ulijipanga. Hii jina kujipanga ni jina golden.
Ni muhimu. Kwa hivyo unachosema ni kwamba hakuna yeyote ambaye atakushirikiza kuweka pesa, ni wewe mwenyewe ujipange. Maana unajua walioajiriwa, kuna baadhi ya kampuni mbali na NSSF watakwambia kwamba sasa lazima uwekeze katika mpango huu fulani, na ni shinikizo kwamba lazima kama wewe ni mwajiri wetu.
Wewe mwenyewe.
Kwa hivyo kama umejiajiri ni wewe mwenyewe kujipanga sasa.
Wewe mwenyewe ndio unajipanga. Na nao ndio uweze kujipanga hivyo, Bwana Mule, lazima uwe umepata maarifa, lazima uwe umefunzwa ndio ukaweza kujua. Lazima ufunzwe ndio uweze kujua. Kwa hivyo mambo ya kufunza hiyo lazima watu wafunzwe. Lazima watu wapate capacity waweze kuelewa hii mambo, hata kama ni kwa biashara huwa inaendaje. Na si uingie kwa biashara uchukue pesa kitita yako upeleke kwa biashara kama huelewi. Kwanza hata jaribu kuelewa kabla hujaanza ile biashara. Ndio ujue kama ni biashara ambayo utaweza ukiingia pale ama ni biashara ambayo hutaweza. Kwa sababu ukienda kusomea pale ndani utakuta kuna majuto.
Naam, asante, asante sana. Bwana Matima, kuna swali ambalo nilikwambia utakuwa ukitujibu baadaye kidogo kuhusiana na namna ambavyo baadhi ya kaunti zinajipanga. Maanake tumezungumzia sana kuhusu kujipanga kifedha kwa mtu binafsi.
Ndio.
Kaunti zinajaribu sana kujipanga, wengine pengine ni kama ubabe miongoni kati ya kaunti ni gani imeimarika zaidi. Maanake kuna baadhi ya utafiti ambao hufanyika baadaye kidogo, anasema kwamba kaunti hii imejiendeleza zaidi ya hii katika masuala ya kibiashara na mambo kama yale. Tumeona wakikuja wakitengeza yale makongamano ya kibiashara, wengine wanajiweka kaunti kadhaa pamoja, wanakuwa na ile kongamano wanasema ni economic block na mambo kama yale.
Ndio. Ndio.
Yanasaidia vipi katika kukuza ule uchumi wa kaunti na pia kusaidia watu kifedha katika zile kaunti?
Wacha niongee kwanza juu ya hiyo mambo ya kongamano na mashirika, kujaribu ku invite investors.
Kweli.
Hiyo ni jambo kubwa kwa sababu kaunti ukitegemea serikali kuu kutumia pesa hautapata. Ukiuliza kaunti walilipwa siku gani ya treasury watakumbuka ni miezi kadhaa. So lazima utafute vile unajimudu, vile tunasema hata kama mtu binafsi unajimudu na njia gani, uko na njia gani ya kupata mapato. So hizo ndio uwezo wa kaunti zinajaribu kuleta, na ni jambo kubwa sana, na ni hivyo ndo kaunti ziliundwa kufanya zile kazi, kwa sababu ukiangalia wale watu wa mashinani, serikali kuu haiwezi wafikia haraka. So ukipata kaunti ile iko na sera mzuri inaweza leta wawekezaji, unapata kwamba watu wa mashinani wa hapo wanapata opportunities mingi. So ni jambo kaunti zizidi kufanya, na ni jambo nzuri sana. Tukiangalia mambo ya regional block unasema ni jambo nzuri, lakini kuna sera nimeona, sijaona kwamba ni sera nzuri. Ukiangalia kwanza zile wanasema sijui ni Central, Western na nini, wanaunda benki. Hilo si sera nzuri kwa mambo ya serikali kuingilia, kwa sababu kaunti ni serikali bado. Kazi ya benki ni kazi ngumu sana. Serikali kuu na serikali ya kaunti kazi yao ni kuweka sera kwamba wawekezaji wakuje. Kazi yao wameruka sasa, wamekuwa wawekezaji. Inafaa kuwa wameweka hizo sera ndio wale watu wanataka kuleta benki walete benki kwa kaunti zao. Tukiangalia history ya serikali kufanya biashara huwa haiendi vizuri. So mtazamo wangu ni kwamba wamechukua mwelekeo mzuri, lakini sera wameanza ku implement si sera nzuri, kwa sababu kila mtu kaunti wanatoa around 300 million for kuunda hiyo benki. 300 million kwa kaunti ni pesa mingi sana. Ukiangalia kuna kaunti kama Kilifi, wale watu wana umaskini, 70% umaskini. Ukisema unapeleka 300 million pale, utafanya makubwa zaidi, na hiyo ndo kazi ya kaunti.
Ni ku open hiyo space, watu wawekezaji wakuje. Lakini sasa mtazamo wangu ni kwamba sidhani kama sera ndio imekuwa shida pale kaunti, na ni changamoto. Watu wengi wamesema kwamba kaunti hawajapata, sijui ni elimu, sijui ni nini, lakini sera zao hazijaanza kuwa sera nzuri zile za wanaangalia maisha mbele za hizo kaunti, tunaweza kuwa kiwango gani miaka mingi, alafu tuweke zile sera, tutajiona kwamba tuna kaunti zile zinaendelea mbali sana, lakini tunaweka sera za leo kwa sababu mi nataka benki, mi nataka hii, tutasema 5 years nimeunda benki, nimeunda hii, nimeunda hii. Hapo ndo shida kubwa ile wazungu wanasema ticking the box, nimefanya hii, nimefanya hii, nimefanya hii. Lakini hiyo sera mingi zile kaunti zinafanya mingi mingi zina tashwishi kidogo sana. So hata kwa, lakini unajua jambo kubwa ni kwamba kuna commission inaitwa Commission of Revenue Allocation, wanaangalia mambo ya strategic planning za county. Hapo ndo pia tunafaa tuweke mtazamo na msingi mkuu kwamba tukiangalia hizi strategic plans za county, tunawaambia sera gani zinaenda kwa watu wa mashinani, si zinaenda kwa watu specific. Unafanya sera gani ya kuleta wawekezaji, si wewe kuwa mwekezaji, unafanya sera gani ya kuleta wawekezaji. Hapo ndio kuna tofauti kidogo.
Fatima, umezungumzia swala la kaunti, pia kuna wale wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanachangia sana katika kukua kwa uchumi.
Ndio.
Sijui umetaja sera, sijui kama unahisi kuna sera zozote ambazo zimewekwa ambazo pengine zitawawezesha wao kustawi katika biashara zao ambazo pengine hawajui. Unajua kuna wakati mwingine
Jambo kubwa sana, na ukiuliza watu wote wa mashinani wanafanya biashara, ni kwamba sera za kaunti kwanza ndio mbaya zaidi, zinawaathiri zaidi. Tumekuwa na ndio tukisema mambo ya kuleta wawekezaji, kaunti wamechukua, wameelewa kwamba ni tunajaribu kupishana kama kaunti. Unapata kwamba sera, kuna wale wanasema wanauza bidhaa, pengine ni wakulima, wanapeleka kaunti ingine. Sasa pengine anapita kaunti tatu, utapata analipishwa zile ushuru zile kaunti tatu ndio afikishe. Utapata kama kutoka Mombasa mpaka hapa kuleta bidhaa unalipa ushuru kila kaunti unapita. Sasa hizo ndo tunasema kwa kizungu, sijui Kiswahili ni nini, harmonization. Tunaweza ongea harmonizing policies, sera inakuwa kwamba inanufaisha mtu wa mashinani. Tumeangalia sera mingi hazina lengo la kwa mwananchi pale chini anaweza kujiendeleza aje kibiashara. Sera mingi ni kwamba serikali kaunti inaweza leta ushuru kiasi gani, tunaweza leta pesa gani kwa kaunti. Haziangalii hii sera inaweza saidia mwanabiashara pale mashinani, inaweza kumuinua juu kiasi gani. Shida tumefanya ni kwamba ni kuleta tu pesa, kaunti inaweza tumia hii kuleta pesa ngapi. Na jambo la mwisho ni kwamba kuna sera pia serikali kuu ndio inaanza hii January, pia watu wakilia January bado mambo inaenda kuwa magumu. Inaitwa presumptive tax. Ni kwamba imeletwa na ile finance bill ya juzi, ni kwamba wale watu wa kwenye serikali, kwenye kaunti mashinani, ukichukua leseni ya kaunti, KRA pia wanakulipisha pale hao, inakuja I think 15%. Sasa unapata pia sasa na ushuru umekuwa mingi sana Kenya. Sasa hiyo ni jambo kubwa, si ya kaunti tu, lakini ya kaunti na serikali kuu. Tunafaa kuwa na sasa mjadala ile sasa Nyamai angesema ya kitaifa.
Hapo tunahitaji mjadala wa kitaifa
Tuna ushuru mingi sana, tunaweza saidiana aje serikali na sisi, kila mtu anufaike. Ndio.
Naam, asante sana kwa hilo, na maanake tunaelekea ukingoni. Gladys, ningependa pia utusaidie tu kwa kifupi kulinganisha hali ilivyo Januari ya mwaka huu ukilinganisha na Januari ya mwaka uliopita. Unajua mwaka uliopita ilikuwa ni kabla ya handshake. Kulikuwa na mambo yale mengi sana, joto la kisiasa, na hali ilivyo kwa sasa, pengine ukilinganisha katika biashara na masuala ya uchumi wetu wa nchi, unaweza kulinganisha vipi joto la kisiasa lilivyo?
Tunajua ya kwamba kweli kwa wakati huu, lakini sijui kama sasa ninapozungumza siku ya leo itakuwa ya ukweli kweli.
Unaona mambo yanabadilika sana, mara leo kuna hili.
Kwa sababu mambo inabadilika sana, inabadilika haraka sana.
Naam.
Lakini ningetaka kusema ya kwamba kusema kweli handshake ilileta uwiano kiasi, hiyo ni ukweli, na sana sana ni kwa sababu ya mambo ambayo ama biashara ambazo zinahusu kabila tofauti tofauti, kwa sababu unless tunataka kuwa watu ambao wako na hypocrisy, tunajua ya kwamba Kenya ilikuwa imefika mahali ya kwamba kila mtu na kabila yake, hata karibu tusikule chakula ambao hatukuzi kama mahali tumetoka, mambo kama hizo. Na saa hii hata wale ambao wako katika, kama vile mimi nisema mimi kwa mashinani sana, wale ambao wametoka wako katika masoko ambao zinahusu kabila mingi mingi kama upande za Thika, upande wa Nakuru, unaona ya kwamba hakuna Ile animosity ambayo watu walikuwa wanasema sasa nunua makaa ni ya Ukambani, sitanunua maembe ni ya wapi, sitanunua viazi ni ya Nyandarua na vitu kama hata samaki tulikuwa tumeanza kukosa kula karibu tupate kwa shako. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba saa hii after handshake biashara iko sawa. Lakini sasa tunajua siku mbili siku tatu zimekuwa hapo tena, ni kama tunaanza kurusharusha ile handshake juu na chini badala ya haikue pamoja. Najua handshake lazima ikuwe imeshikana. Hatuwezi rusharusha handshake juu na handshake chini. Lakini biashara Kenya saa hii tukiwa na uwiano itakuwa ni mzuri, kwa sababu hata hiyo harmonization ya counties ambayo inahusu pia Council of Governors wataweza kushirikiana vizuri bila kusikia Ngiru na Waititu wamerushiana maneno. Kwa hivyo pengine watasema ukifika Makongeni kama umetoa vitu Machakos, si lazima ulipe taxi ndio uweze kuingia Madaraka Market, na vile vile kutoka upande mwingine kama ni Rift Valley na kule kwingine. So kwa hivyo hiyo animosity ikiisha, harmonization itakuwa rahisi. Kwa hivyo katika zile permits kulipa na taxes itakuwa pia ni rahisi. Hiyo animosity pia iko katika government, national government na county government. Sasa nao hawa wakiharmonize wataweza kuelewa ya kwamba mfanyi biashara ni yule yule, ni Chania ambaye amelipa KRA na ambaye amelipa county permit. Sasa tukimlipisha mara mbili na ile biashara moja moja tu peke yake, sasa tutakuwa tumemfinyilia yeye kama Wanjiku, na kwa hivyo itakuwa tukifunga uwekezaji katika ile county mambo za biashara. Nikipita kwa haraka sana mambo ya CRA, mambo ya ile Commission of Revenue Allocation. Umesema kitu ya maana sana ya kwamba huwa wako supposed pia kuuliza na kujiuliza umeleta wawekezaji wangapi, lakini pia wao na ni department ama ni agency ya serikali hawana hiyo yao, ni mumetuletea ngapi kutoka kwa revenue ile mmeokota huko chini, lakini si umeleta wangapi ndio wakaweza kuleta ile revenue hiyo, pia hawaulizagi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mambo ya mafunzo mule ni mafunzo mpaka kwa counties hakuna, kwa viongozi ambao wanaongoza hizo ma agencies hawana hiyo ya kuelewa ya kwamba ndio wapate ile revenue lazima kuwe kuna mfanyi biashara ambaye amefanya biashara ameweza kulipa, ndio ikuje iwafikie na waweze kulegeza tena kwa counties.
Asante sana Kiragu, unasikia ni mafunzo mafunzo, na nyinyi wataalamu ujuzi unao. Sasa sijui kama kuna mbinu ambayo pengine ama njia ambayo mnashirikiana na serikali kuhakikisha mafunzo yanafika kwa wananchi, maanake najua lazima mtahitaji ile mnaita rasilimali ama mtahitaji resources kwamba muwezeshwe kuweza kwa, kuna kitu kama hicho.
Kwa kweli sasa kutoka upande wa serikali hamna, lakini kuna waajiri wengi ambao huja kama kwetu sasa, kama kwangu sasa, huwa naenda na alafu naenda kufunza wafanyikazi wao hata na pia hata sako nyingi huwa tunafunza washirika wao. Kwa hivyo imeanza, lakini sasa tunahitaji serikali yenyewe iingilie. Na kwangu mimi binafsi huwa najaribu kufunza watu na YouTube channel ambayo mtu anaweza kuenda akawatch hizo video akajifunza jambo moja ama mawili. Na pia kwa website yangu niko na a course ambayo inafunza watu the whole how to master your money. Mtu akitafuta tu jina langu kwenye Google atapata hiyo kwa website yangu ataona.
Hata LinkedIn pale nimeona kutoa mafunzo pale.
Naam. Kwa hivyo mafunzo kama mwenzangu aliposema hapa ni muhimu sana, na mimi kwangu kwa upande wangu najaribu kufanya vile naweza kufunza watu, lakini ingekuwa bora zaidi kama serikali ingesaidia ili watu kwa jumla wawe wanapata hii habari. Naam.
Naam, asante sana Daniel Nyamai, sijui una mtazamo gani tunapoelekea mwisho mwisho, suluhu iko wapi? Maanake umesema kwamba pia umetaabika sana kupata hata ujuzi wa namna ya kuwekeza. Suluhu nadhani iko wapi? Maanake haya mafunzo anasema yapo, kama yeye amejitolea binafsi anatoa mafunzo, hajapata shirika ama watu wa kumwezesha kufikia watu wengi zaidi.
Suluhu ipo na ipo kwa mafunzo na ipo kwa wale ambao wanafunzwa pia nao kuelewa kile wanafunzwa, na pia nao wale ambao ni wataalamu wetu, ni asilimia ndogo tu ya wale ambao wamejitolea kusema hata tunaweza kuweka YouTube channel, tunaweza kufunza watu. Ada zao ziko juu. Wakati mwingine unakuta ada zao ziko juu kulipisha kwa watu wapate hayo mafunzo. Na vile vile nashukuru kwamba wamerejelea, tukazunguka wakakuja tu pale nilipo kwamba serikali Hata amesema serikali haijaweka misingi thabiti ya wao kuwa wanaweza kufunza watu. Vile vile ni vizuri kuelimisha watu hata kwa kaunti, hata kwa vijiji vyetu tukienda tunaelimisha watu. Kama vile ndugu yetu amesema, isije ikawa mtu akitaka kuchaguliwa anasema ni kwa sababu nimefanya hii na hii na ni mambo hayana maana. Tuone misingi maisha ya watu yakiimarika. Kwa hivyo tufunzane, yule amefunzwa Mkenya ufunze Mkenya mwenzako na tuvumiliane. Kama kuna mtu yuko na deni na anasema ngoja kidogo, ngoja kidogo tu afunzwe, na akielewa vile vile atatia bidii na atakulipa. Na tuanze kuhepa madeni ambayo hayana maana na tushikilie hayo na tujidhibitishe kwamba Januari ijayo hatutakusanyika hapa tukizungumzia tu njaa ya Januari. Siku moja kama nchi tuzungumzie kuwa ongezeko la Januari limeonekana, haswa baada ya handshake, ikuwe kwamba kumeonekana ongezeko. Na hivyo basi kama taifa, narejelea tu taifa kwa sababu familia ndiyo msingi wa taifa. Kama taifa tutaanzia hapo, kwa sababu mimi najua hata mkatae kuungana na mimi, kama taifa linakopa na linakopa na hakuna mwelekeo mzuri, mwananchi wa kawaida atapitia hapo hapo tu, na taifa litakuja kuongeza tax ndio tufikie yale malengo yetu kama taifa. Itaniathiri, itaathiri familia yangu, yule mtu nimeajiri huko kijijini. Hivyo zote tutaathirika. Kwa hivyo hata kama dada yetu amesema tuanzie bottom up, vile vile up bottom kuna wakati inafanya kazi. Asante.
Sawa, asante sana. Umezungumza ni kama ni kauli yako ya mwisho, lakini bado una dakika moja kutoa kauli yako ya mwisho. Kwa hivyo nitawapa fursa kila mmoja dakika moja aseme lake la kumalizia mada yetu ya siku. Pengine Tony, nianze na
Yangu itakuwa fupi, karibu inashikana na Nyamai Kenya anasema, tukianza kuwajibika kwa zile fedha zetu wenyewe, hata serikali itaajibika. So tukianza na nidhamu sisi wenyewe, hata serikali pale kuna shida kubwa zaidi inafaa kuwajibika, hiyo nidhamu pia itakuja, kwa sababu sisi ndio tutawa hold responsible kusema unatumia fedha zetu aje. Ndio.
Naam, asante sana Bwana Kiragu.
Kuna kitu kimoja nilijifunza nilipoanza kufanya kazi na nikiendelea kwa maisha, na hicho kitu ni hivi: ili uweze kuendelea kimaisha, lazima ujaribu kuinvest in yourself, kujiwekeza kwa maishani yako, kwa maisha yako, upate ujuzi ili ujue ya mambo gani ambayo yatakusaidia maishani, na hiyo ujuzi itahitaji uwekeze pesa yako, itahitaji uweke wakati wako na pia uinvest effort yako. Na kila mtu ningependa ajue kwamba yeye mwenyewe yuko responsible maisha yake, sio kukaa tu tungoje serikali itusaidie. Kila mtu ajue, achukue responsibility, afanye vile anaweza kuinvest maishani mwake ili aweze kuendelea.
Asante sana Gladys.
Vile nataka kusema ni kwamba katika hali ya biashara na kujaribu mtu aone kwamba biashara yake inaenea, lazima watu wakuwe na bidii, lazima watu wakuwe na nidhamu, lazima pia watu wapende kujua zaidi. Mtu asiwe tu ile jambo dogo anajua anafikiri ndio la tosha. Katika maisha ni kuendelea na kuongeza maarifa na kwenda kujua mwenzako vile anajua na kutafuta pia lile jambo ambalo linaweza kukusaidia zaidi. Hata hivyo, ningependa pia kuuliza sana sana sisi ambao tunahusika na mambo ya kisiasa tuweze kupatia wawekezaji nafasi ambayo iko na amani ya kufanya biashara. Nchi haiwezi kuendelea na biashara, wawekezaji hawawezi kuja kwa nchi ambao kila siku ni hoehoe, kila siku haina stability, leo ni hivi, kesho ni vile. Kwa hivyo tukisema kama ni kuendelea na biashara, tuendeleze biashara zetu kulingana na nafasi ambayo itapatia wafanyibiashara kusikia ya kwamba wako na amani ya kuinvest ama wataweza kuinvest jambo ambalo ni sustainable bila kuogopa kesho kutakuwaje katika nchini. Kwa hivyo amani pia ni changamoto katika nchi ambayo inataka kukuza biashara zake.
Naam, asante sana. Nyamai, sijui una kauli gani ya kumalizia. Umesema kwamba mjadala huu iwe ni mara ya mwisho tunaujadili Januari. Januari ijayo tujadili masuala tofauti.
Januari ijayo ya mwaka wa 2020 tunazungumzia ongezeko la Januari. Na kwa Wakenya wenzangu ningewasihi tuwe na nidhamu. Nidhamu ya kuweka akiba, nidhamu ya kutumia vizuri chenye tuko nacho, na kujua kwamba haya maisha, usiishi maisha ya mwenzako, ishi maisha yako, jipange vizuri, ongeza kile uko nacho kidogo kidogo, Na akiba haiozi, siku moja utajikuta tu pale ambapo unataka kuwa. Na vile vile tuongeze elimu, kama ni elimu kama hiyo ya kibiashara, ya utaalamu wa mambo ya kifedha. Tuhusikane na watu wenye wanajua na tuwaulize maswali na tusome na tuelewe na tushike. Ndio Januari ijayo tutazungumzia ongezeko la Januari. Asante.
Naam, asante. Kiragu, umesema kukopa ni lazima, watu wanaweza kukopa, lakini muhimu ni nini?
Muhimu ni kutumia hiyo pesa ambayo umekopa kwa njia ambayo itakunufaisha, sio kukopa alafu unaenda kusherehekea.
Watima, rais alisema ataendelea kukopa mradi anatumia kwa maendeleo. Hapo ni sawa?
Si hapo ndo nilikwambia hatujui.
Tuko katika hiyo hali. Mtazamaji, shukran sana kwa kutazama NTV. Sasa wageni wetu studioni wamepata kuzungumza mengi kuhusiana na mada hii, masuala ya fedha, masuala ya kuhakikisha kwamba unaweka akiba, ujikute katika mikopo ambayo huwezi kuimudu. Wanasema kwamba kukopa si neno, neno ni kwamba zile fedha unazitumia kwa shughuli gani. Kwa hivyo shukran sana wageni wetu studioni, Tony Watima mwisho kabisa ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, asante sana. Bwana Manyara Kiragu ambaye ni mshauri wa masuala ya fedha, shukrani kwa kufika katika studio zetu. Gladys Chania, mfanyabiashara pia mwanasiasa, asante sana. Na Daniel Nyamai ambaye ni mwajiriwa pia ametupa vitu vya hekima na ujuzi mwingi tu wa masuala haya ya fedha. Kwa hivyo.